Wengi tunafahamu kwamba imepita muda mrefu sasa hivi hatujaweza kumshuhudia LOVENESS. Kwa upande wa Kelvin tunafahamu ni muda sasa tangu LOVENESS alivyoweza kuondoka, na watu wengi wamekuwa wakiulizia sana, wanatamani aweze kurudi, lakini kuna moja ya kitu ambacho LOVENESS aliweza kukiandika kwenye TikTok story yake, kitu ambacho kimeweza kuacha watu wengi zaidi na mshangao, huku wasielewe kwa nini LOVENESS aliweza kuandika vile, kuna nini ambacho kinaendelea. Kila mtu alijiuliza swali lake, lakini majibu kupata imekuwa ngumu zaidi, kwa sababu ni kama vile ameandika kwa mafumbo zaidi. Lakini ngoja mimi nakusomea hapa ili mwisho wa siku uweze kufahamu nini ambacho LOVENESS ameweza kukiandika, alafu wewe utakuja kuniachia maoni yako kwamba unadhani alikuwa anamaanisha nini kwenye hiki ambacho naenda kukusomea hapa. Aliandika kwenye TikTok story yake. Baada ya hapo baada ya masaa 24 imeweza kudisappear, lakini nilifanikiwa kudaka ule ujumbe na nikaamua nikuletee hapa wewe kama shabiki ambaye pengine unamkubali sana LOVENESS na unampenda sana, kwa hiyo unatamani kufahamu na kusikia nini ambacho kinaendelea kwa upande wake. Mimi naitwa Gabi Official. Kabla sijakusomea huu ujumbe ambao LOVENESS ameweza kuandika, ninachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze, alafu utachagua chaguo la kwanza kabisa. Hapo utakuwa umesha notification ili video inayofuata utakuwa wa kwanza kabisa kuipata, na pengine utapata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na nini ambacho kinaendelea kwa upande wa LOVENESS. Na hii ni Bongo Vibe, tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapata kufahamu kweli yote nini ambacho kinaendelea kwa upande wa LOVENESS, yuko wapi na kwa nini hatumuoni kwenye movie pamoja na Kelvin. Bila shaka huu ujumbe unaweza ukakushtusha, lakini sina budi kukuletea kama ulivyo, ili mwisho wa siku wewe majibu yabaki kwako, ujue kwamba ni nini hasa pengine unadhani LOVENESS alikuwa anamaanisha kwenye huu ujumbe. Ameanza kwa kuandika hivi: habari shabiki zangu, nimewamisi sana, natamani mjue nini kinaendelea na hali yangu pia, kwa sababu naona maswali yamekuwa mengi sana, watu wakitamani kujua niko wapi, naendeleaje pia. Kiufupi najali sana hisia zenu shabiki zangu na nawapenda sana, ila kuna mambo mengine nashindwa kuyaweka wazi kwa sababu binafsi, lakini sijui kama nitarudi nilikotoka, japo sijui kesho yangu, ila tuombeane uzima tu. Mungu akipenda nitawaambia nini sababu ya mimi kuondoka. Alafu akaweka emoji za kulia. Huu ni ujumbe tu ambao alikuwa ameandika kwenye TikTok story yake huyu LOVENESS, ujumbe ambao umebeba hisia kwamba kwa nini kwanza akaweka emoji za kulia, lakini pia watu wanajiuliza kuna nini hasa ambacho kimemfanya LOVENESS akaondoka. Yote kwa yote mpaka sasa hivi ni kwamba kwa huu ujumbe unamaanisha kwamba kuna zaidi ya yale ambayo tunayafahamu, ila wewe pia unaweza ukawa na maoni yako kwamba pengine unadhani nini ambacho LOVENESS anamaanisha katika ujumbe, tuambie kwenye comment section. Ila muhimu zaidi hakikisha tu umesubscribe kwa sababu yajayo huko mbele ni mengi zaidi ambayo wewe kama shabiki unatakiwa kuyafahamu. Kumbuka hii ndio channel pekee ambayo inakupa taarifa zote za ukweli na uhakika kuhusiana na mastaa wako wote ambao unakubali. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Acha tukutane next video. Bye bye.